Leo katika Stori Cheche.
Kuna nchi ambazo zinapiga marufuku kuhusiana na swala la bangi, lakini kuna nchi ambazo zinaruhusu kuhusiana na masuala hayo hayo ya bangi. Sasa msanii kutokea nchini Nigeria, namzungumzia Asake, yeye ameamua kujihusisha katika biashara ya bangi ambayo ameanza kufungua duka lake siku ya jana huko nchini Marekani, ambapo anaanza kuuza bangi ambapo kampuni yake inaitwa Jiran Energy 5K, ambapo amethibitisha hilo kwa kushare picha ya brand yake hiyo katika IG story yake. Asake anakuwa msanii wa pili kutoka Nigeria baada ya Burna Boy ambaye alianzisha biashara ya bangi Black Fist mwaka 2022. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Why Asake anaamua kuuza bangi na asiuze vitu vingine? Kwa sababu bangi unajua zina madhara. Kama unavyoshuhudia hiyo picha, huyo ni Asake ambaye anauza bangi. Licha ya out of music pia anauza bangi huyu jamaa. So ameanza kuuza bangi siku ya jana huko nchini Marekani. Na ukizingatia sasa hivi Trump yupo, je, Trump atakataa bangi au inakuwaje kuwaje kuhusiana na hicho kitu? Anauza hii bangi, anauza nchini mjini California. Ushanifahamu bana? Yes. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, hivi bangi si huwa ina madhara yake? Maana unaambiwa kuvuta bangi yenye nguvu, yenye majani, yenye miraba meusi na meupe kunaongeza hatari kubwa ya kupata magonjwa ya akili. Hao wanasema watafiti. Kwa hiyo watafiti wanasema kwamba wanakadiria kuwa kwa wastani matukio mapya 10 kila siku ya kiakili yanaweza kuhusishwa na bangi yenye nguvu, wakizingatia utafiti waliofanya kwenye miji ya Ulaya bana. Kwa hiyo watafiti wao wamekuja na utafiti wao, kwa wanasema kwamba bangi yenye nguvu husababisha watumiaji wake kupata hali ya psychosis inayomsababisha mtu kushindwa kutambua mambo na anaweza kusikia sauti, kuona vitu ambavyo havipo au kuwa na mawazo ya mkanganyiko, yaani anaona vitu ambavyo havipo kwa mujibu wa wataalamu wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo wanasema bangi haifai kabisa. Kwa hiyo madaktari wanahofu juu ya kuongezeka kwa matumizi ya bangi yenye nguvu zaidi kwenye kemikali ya aina THC inayowalewesha watumiaji. Kwa hiyo Asake ameamua tu kujitwika, kujizima data na kuamua sasa ajiingize katika biashara hiyo ya bangi ambayo anauza mjini California nchini Marekani. Je, Donald Trump atakuja kuikataa bangi au inakuwaje? Mimi sifahamu kuhusiana na hicho kwa sababu Asake yeye ndio ameamua kuanzisha hiyo biashara ya bangi ambayo hanayo yeye, si ndivyo bana? Yes, hiyo ni kampuni yake ambayo inaitwa Grand Energy 5K ya kampuni ya bangi. Vipi, una ushauri gani kwa Asake? Auze bangi au afanye biashara nyingine? Drop ya comment afu nitasoma comment yako. Mimi naitwa BM36, usiache kusubscribe.
BM36 Media, hapa huchomoki.